Katika vitu ambavyo mara nyingi nimekuwa nikivihubiria hapa na kuzungumza ni namna ambavyo wale watu waliopatana kwa siri ama waliopatana kwa namna moja ama nyingine na kuwa wamoja, na wewe pia usijue kitu gani kilichowapatanisha ama kitu gani kilichofanya wakawa pamoja, na ni hatari mno ukijifanya unafahamu ama unajua mambo mengi na kuingilia kati, ukazungumza lolote. Watu wote ambao kwa kiasi fulani wameamua kuishi kwa upendo kwa namna ambavyo wao wameamua, basi watu wao hakuna budi ama kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwaheshimu. Nazungumzia ukaribu uliopo kati ya Ibraah pamoja na Harmonize. I say, maneno mengi yamezungumzwa kiasi kwamba Ibraah angekuwa ni mtu wa kukurupuka basi asingekuwa karibu na Harmonize, ama Harmonize angekuwa ni mtu ambaye ana hasira na kuchukulia mambo kwa hasira, basi vivyo hivyo na yeye asingekuwa pamoja na Ibraah. Moja kati ya kitu kikubwa kizito na cha msingi ambacho leo nataka kushare na wewe ni namna ambavyo Harmonize kwa kinywa chake amewatahadharisha, kumradhi, sio kuwahatarisha, Kiswahili bana, amewatahadharisha wasanii wakubwa kama yeye kwamba kuna hatari kubwa linalokuja mbele yake. Aliweka nyimbo ambazo zina trend Tanzania, lakini pia nyimbo ambazo pia ni popular Tanzania na zinazo trend Afrika Mashariki. Ya Ibraah ilikuwa juu pale namba 1, ya pili ikiwa ni ya Hamisa Mobetto akiwa na Nandy pamoja na Ruby. Lakini pia kingine ambacho kilitrend zaidi ni ya Zuchu ambayo inaitwa Naringa official video. Harmonize akaandika wazi akasema, it looks like new generation they are taking over. Wakubwa tujiangalie, Chinga na Shemlake watauana huko YouTube. Hapa aliweka utani kidogo kwa sababu anamchukulia Hamisa as the best woman ambaye yeye anampenda. Lakini kubwa zaidi ni tahadhari kwa wasanii wengine wakubwa, namna ambavyo wasanii wapya kama Chinga ama Harmonize wanavyozidi kuja. Baadaye akaandika kabisa Ibraah TZ na akaweka nyota kwa maana ya superstar. Akasema nakuheshimu sana bro, najizuia mno, valete koma pamo pavimbe, tia nyingine haraka sana tena haraka haraka tuondoke, simu za show zinalia nyingi sana. Konde Gang inaelekea promoters, simu za shows zinalia nyingi sana ndani ya Konde Gang, inaelekea promoters washakubaliana na bei zako. You see, na haikuwa rahisi. Jini Katola mganga Chali. Narudia huu ujumbe, ni ujumbe mzito sana kwa sababu unaonyesha baada ya Ibraah kutoa nyimbo yake, ina maana tayari bei ambayo alikuwa ameipanga yeye kwa show, promoters kwa sasa wameamua kukubaliana nayo na yeye mwenyewe yupo tayari kuingia mzigoni. Simu nyingi za show zimeanza kuita ndani ya Konde Music Worldwide ama Konde Gang zikimuhitaji Ibraah kwenda kuperform majukwaa tofauti tofauti, na kubwa zaidi ni pale ambapo Ibraah anahusishwa katika majukwaa makubwa ambayo kwa namna moja ama nyingine watu wengine wakubwa wapo katika majukwaa hayo. Ibraah akasema nikutoe tu wasiwasi, Oktoba 13 naenda kuandika historia mpya, kwa maana kuna jambo lingine jipya ambalo anaenda kulifanya Ibraah Oktoba 13. Ikumbukwe tarehe 14 ya mwezi wa 10 kuna show kubwa sana ambayo Harmonize anaenda kuifanya, lakini Ibraah na yeye anasema tarehe 13 anaenda kuandika historia kubwa sana katika ulimwengu wa muziki nchini Tanzania. Je, ni historia inahusiana na nini? Ni historia gani hiyo ambayo Ibraah anaenda kuiandika? Lakini bado Harmonize akaendelea kuwajuza watu kwamba jamani, Ibraah sio msanii wangu mimi. He is my brother. We both signed under Konde Gang. We both dreaming to take this Bongo Flava to another level. Akimaanisha kwamba jamani, Ibraah si msanii wangu mimi. Huyu ni kaka yangu kabisa, ni mdogo wangu wa kiume, na wote tumesainiwa ndani ya Konde Gang, tupo chini ya lebo ya Konde Gang, na wote tuna ndoto za kuichukua hii Bongo Flava tulionayo katika viwango vingine vya utofauti kabisa. Kuna watu ambao waliibuka na kusema Harmonize anampa ukubwa Ibra ambao haustahili. Harmonize anampa ukubwa Ibra ambao hajaufikia, lakini kuna jambo la kujiuliza. Ibra amekuwa kimya kwa muda mrefu sana. Ibra amekuwa kimya kwa kipindi kirefu sana, lakini bado amekuwa na nafasi ya mashabiki zake kumsubiri. Moja kati ya kitu ambacho watu wengi walikuwa wanamsema Ibra ni kwamba anapenda kujilinganisha na wakubwa na anabeba vita za wakubwa ambazo kwa namna moja ama nyingine yeye zinaweza zisiwe zinamuhusu moja kwa moja, lakini watu wanasahau pia kwamba Ibra ni die fan wa Konde Gang, hata kama ni msanii mmoja wapo, lakini yeye mwenyewe alishawahi kukiri kwa kinywa chake kwamba licha ya kuwa sehemu ya Konde Gang, lakini bado yeye mwenyewe ni familia, yani ni mfuasi, ni mtu ambaye anaipenda Konde Music Worldwide kupita kawaida. Kwa lugha nyepesi, yeye mwenyewe pia ni shabiki wa Konde Gang, na aliendelea kutusanua kwamba kama kuna watu kuna siku wanaisubiri ya yeye kutoka Konde Music Worldwide, basi watasubiri sana, kwa sababu hana mpango huo kwa sasa, labda iwe na story nyingineyo kwa hapo baadaye. Ni moja kati ya wasanii ambao wanaamini wao kuwepo ndani ya Konde Music Worldwide ni sehemu ya kutengeneza maisha yao, ni sehemu ya wao kuwa hapo, hivyo haoni kama kuna mafanikio zaidi nje ya Konde Music Worldwide. Kingine aliweka wazi kwamba kama kuna mtu ndani ya mwezi Oktoba amepanga kuwa na nyimbo zake, basi wawe makini sana, kwa sababu anakuja baada ya muda mrefu. Tunafahamu angekuwa mtu mwingine ama angekuwa msanii mwingine wa kawaida, kwa namna ambavyo Ibra amepitia changamoto nyingi sana, isingekuwa rahisi kwa mtu mwingine awaye yeyote yule kupambana na Ibra, lakini pia kukomaa na Ibra kwa sababu yeye mwenyewe amejizatiti kukaa kimya kwa muda mrefu, changamoto za kutolipwa, distributors wanasumbua, lakini bado amesimama. Turejee kwenye kauli ya Harmonize. Mara nyingi binafsi tumeshazoea baadhi ya sisi tuliopo kwenye habari kwamba utakaporudi ama utakapozungumzia habari za msanii fulani kwa ubora zaidi, basi itaonekana dhahiri kama unampigia debe huyo msanii ama unampendelea huyo msanii ama una mapenzi na huyo msanii, kitu ambacho si kweli. Kazi yetu ni kufanya story kwa pamoja na kubalance story. Kwa mfano hii ya Harmonize. Harmonize alichokiongea ni ukweli mtupu, licha ya kwamba Ibra ni msanii ambaye yuko chini yake, yuko kwenye recording label ambayo ni ya kwake, lakini ni si kigezo cha yeye kuto kuonyesha mapenzi yake kwa Ibra. Na ameendelea kusema mara nyingi kwamba mipango yao ni kwamba wanaenda kuumaliza huu mwaka kwa namna ya kipekee sana, na ndio maana amemwachia Ibra mwezi wote wa 10 utakuwa ni wa Ibra, ili yeye atakaporudi mwezi wa 11 anafunga kabisa na mwezi wa 12, na kuna matarajio makubwa ya kufanya show kubwa sana ndani ya jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kufunga mwaka. Tunafahamu namna ambavyo Harmonize amekuwa na nguvu na ushawishi mkubwa sana, lakini pia alivyokuwa na urafiki mkubwa na baadhi ya wasanii. So wengi wanatarajia kukua kunaweza kukawa na show ya maana sana katika huu mwaka, kwa sababu alisema yeye pamoja na Ibra wa mipango yao ni kwenda kuisimamisha nchi mwishoni mwa huu mwaka. Nini kinachoandaliwa hapo? Tuambie hapo kwenye ulimwengu wa comment, ndugu mpenzi mtazamaji, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujatufollow katika mitandao ya kijamii. Instagram ni Hatua TV, lakini pia Facebook page yetu ni Hatua TV. Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.